Haki TV kutoka makao makuu ya LHRC jijini Dar es Salaam leo ipo hapa kijiji cha Hombolo wilayani Dodoma mjini na inakuletea hadithi fanikiwa ya Aksa Masima, mama wa watoto watano aliyepitia ukatili wa kijinsia ndani ya ndoa, ikiwemo vipigo, manyanyaso, kubakwa na kunyimwa kutumia mali za familia na masahibu mengine aliyokuwa akifanyiwa na mume wake wa ndoa. Mimi ni Recho Nzengo na karibu uungane nami katika simulizi hii ya Aksa Masima kuanzia pale mwanzo mpaka pale nitaposema kwa heri.
Mama, majina yako hasa unaitwa nani? Sisi tunakufahamu kama Mama Neema, labda ujitambulishe watazamaji wakufahamu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Aksa Mathayo Masima. Mimi ni mama mwenye watoto watano.
Historia yako kiufupi ilikuwaje kabla hujafika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Ilikuwaje maisha yako ya ndoa na mumeo, na ulipitia yapi hasa mpaka kufikia wewe kudai mgawanyo wa mali ambazo mmechuma na mume wako? Lakini pia kesi yako inaonyesha kwamba ulikuwa unapitia unyanyasaji kwenye ndani ya ndoa. Hebu tuelezee hapo kifupi, maisha yenu ya ndoa yamekuwa ni kwa muda wa miaka mingapi, lakini pia mlichumaje mali kwa muda gani, na namna gani ambavyo Aksa ilikupelekea sasa kudai mali zako wakati ikiwa bado tuseme bado hamjaenda mbele za haki au hamjafariki?
Mimi na mume wangu tumeoana mwaka 84, na baada ya kuoana tukiwa maskini wote. Tulipooana tuliendelea kuishi vizuri na mume wangu, tukawa tunafanya biashara wote, kama ni kilimo tunatoka wote, na Mungu akatubariki tukapata mali. Na baada ya kupata mali, baadaye tubariki tukupata na watoto watano. Na baada ya kupata hao watoto tuendelee na maisha mazuri, na baada ya hapo tukapata mali. Tulipopata mali tuendelea kuishi vizuri, lakini ilipofika mwaka 2019 mwenzangu akabadilika. Japo changamoto za maisha zilikuwepo na huko nyuma kugombana kulikuwepo, kupigwa nilikuwa napigwa, nachanwa mikono na kila hatua, lakini nilikuwa nikivumilia. Lakini baada ya hapo mume wangu akaja akabadilika zaidi baada ya kupata kipato cha mali kilipoongezeka. Na alipobadilika akaingia kwenye makundi ya kuwa na wanawake wa nje. Kwa hiyo mimi akawa hanisamini.
Ni mali zipi hasa ambazo mlikuwa mmechuma kama hapa watu wa kijijini ambazo zilimbadilisha kabisa mume wako?
Asante. Tulilima mashamba ya zabibu mawili ambaye tulikuwa tunapata mashamba yetu tunapata pesa ambazo za kutosha. Baada ya kupata hizo mali tulinunua, tulipata hizo pesa tulinunua gari, tulinunua pikipiki, tukajenga nyumba nzuri ambaye kama ya kifahari. Tukawa tunaishi humo. Lakini baada ya hapo mwenzangu akabadilika, akawa na watu wa nje, wanawake wa nje. Na kila akirudi nikimwambia labda nahitaji hela ya mboga, anakwambia umenipa lini? Kwa hiyo niliendelea na changamoto hizo na za mateso, napigwa, naonewa, nanyanyasika. Basi baada ya hapo akanitoa ndani ya nyumba. Kwanza alinitenga chumba miezi mitatu. Na aliponitenga chumba miezi mitatu akiwa hajanifukuza hapo, miezi mitatu ile akawa ananijia kama kwenye ndoa kama kubakwa vile, akawa ananibaka. Yaani anaweza akaja kwa mwezi mara moja na kujia kwa namna hiyo. Lakini basi mimi nikaendelea kuvumilia. Mara ya pili tena mwezi mwingine akaja, anakuja mara moja alafu anapotea.
Kwa kipindi hiko ambako alikuwa anakufanyia huo tuseme ukatili wa ubakaji, ilikuwa mlikuwa mpo sawa kwenye ndoa mnaongea? Maana mkiwa mko sawa mnaongea, mmekubaliana haja kubaka. Ilikuwaje mpaka ukauita ubakaji hapa katikati mama?
Asante. Hatukuwa na hali nzuri ya ndoa wala hatukuwa hatuongei. Yaani mwenzangu akifika nyumbani anakuwa kama bubu vile, haongei chochote, amekaa amenyamaza, akitaka kuongea anaongea na watu wa nje, anapiga simu, anawapigia watu wake na mimi nikiwemo. Kwa hiyo kile kilileteleza kuwa ndoa yangu haikukaa vizuri, kwa hiyo hatukuwa na maelewano mpaka hapo akanitoa katika chumba akaniweka chumba kingine ambacho sasa alikuwa ananifuata kwa mara moja kwa kuja kwa kunibaka pasipo makubaliano. Maana mimi nikaona akaja kama mara mbili, nikaona hii sio. Na mara ya tatu alipokuja mimi nikajifanya naumwa. Nilipomwambia naumwa ndipo akakasirika, akaanza kunitoa ndani ya nyumba.
Na baada ya kunitoa mimi nikatoka humo ndani, nikaenda nyumba ya pili, maana tulikuwa na nyumba zetu tatu. Kwa hiyo nikaenda ambako kulikuwa kunaishi watoto wangu, mtoto wangu wa pili na mke wake, nikaenda mimi kukaa huko. Na wakati naondoka, sika kwamba niliondoka sikumwambia. Nilimwambia, nikamwambia mimi naenda kukaa kule, lakini tukae miezi 6. Baada ya miezi 6 basi tutaona kama tabia yangu itakuwa bado ni mbaya au wewe utaona na wewe, tutaweka vizuri kikao tuweze kurudi au tuweze kuachana kama kuachana. Lakini wakati huo mimi nilijua tu ananitoa kwa muda, labda baadaye nitarudi. Na baada ya hapo nikakaa mahali pale nilipoenda kukaa kwenye nyumba ya watoto, akanifata. Nilikaa kama siku 4, ya 5 akanifata, akaja kunipiga. Aliponipiga kijana wangu akanisaidia, lakini kijana wangu alijeruhiwa. Na baada ya hapo mimi nilipoona vile nikaona sasa hali imekuwa sio nzuri, nikaenda mahakama ya mwanzo hapa hapa Hombolo, nikashtaki kesi ya jinai, na alipoitwa akasomewa shtaka, kesi ile ikaenda, na baadaye akashindwa, akawa amehukumiwa miezi 6 au faini 850,000 ambaye ni fidia ni 500,000, 300,000 ndo faini ya mahakama. Akawa ametoa na baadaye akawa ameachiwa, hakwenda mahakamani. Lakini baada ya hapo mimi nilikaa nikafikiria, nikaomba kurudi kwangu nyumbani kwangu, akawa amekataa. Askari mmoja akajaribu kumbembeleza sana, akakataa.
Ulikuwa umekubaliana kwenda kukutana na ukatili mwingine kwa sababu umesema ulikuwa unapitia ukatili kama masuala ya ubakaji, lakini pia vipigo. Labda utusimulie mbali na huo ukatili ambao ulikuwa unapitia. Ukatili gani mwingine ambao uliupitia na ukakaa kimya, kwa sababu tunaona nature au asili ya wanawake wa Afrika ni kukaa kimya. Ukatili gani mwingine uliupitia hapo katikati, na kwa nini ulitamani tena kurudi kwa mumeo ambaye bado hajakusamehe? Ulikuwa upo tayari kufa au ilikuwaje?
Asante. Sisi wa Afrika huwa tunachukua kama kitu tu uvumilivu. Kwa hiyo hata nilipokuwa naomba kurudi, nilikuwa naomba tu kurudi, nikajua baba mume wangu atafanyaje, atabadilika. Lakini ukatili mwingine nilikuwa nikipigwa sana, nilipigwa mpaka nikachanwa mikono. Yaani huwa nilikuwa nikipigwa kwa kweli vipigo vya ajabu ajabu, lakini mimi nilikuwa naendelea kuvumilia. Na hata nilipokuwa naomba kurudi, ni uvumilivu tu ule wa ndoa, nikajua labda mume wangu kwa sababu amepigwa faini hii na ameambiwa kifungo, labda atafanyaje, atabadilika. Hilo ndio lilikuwa naleteza mimi niweze kurudi kwa ajili ya uvumilivu. Lakini pia ikawa imeshindikana. Na baada ya kushindikana ndipo nikafungua kesi ya kuvunja mkataba wa ndoa na kugaiwa mali. Na baada ya kupeleka mahakama ya mwanzo, tumeenda pale, mwenzangu akakata rufaa kupeleka mahakama ya wilaya. Tulipofika mahakama ya wilaya, nilipoitwa kule, nilienda kupewa maandishi ya kusaini nijibie kwenye karatasi, ambacho kitu nikakutana nacho kwangu ni kigumu, siwezi, ni Kiingereza na mimi sikusoma. Kwa hiyo nikafeli, nikashindwa kuijibu ile karatasi kama miezi 3 hivi. Ndipo nikakutana na hakimu mmoja akawa ameniambia kuna vituo vya mashirika vinasaidia kama haki za wanawake, haki za binadamu. Akawa amenieleza unaweza ukawatafuta, lakini pia upeo ni sikuwa nao wa kuwatafuta. Lakini kuna mtu alijitokeza akaona kunielekeza kwa haki za binadamu, ambaye mtu alikuwa ni wa Shinyanga huko. Akanipigia simu akasema jaribu kwenda haki za binadamu. Nikasema sijui hata walipo. Lakini alinitumia namba za mkurugenzi wa pale kituoni ambaye ni William Twazi. Nikampigia akanielekeza kituo kilipo, ndipo nikaenda wakanipokea na nikawa mteja wao wa kwanza katika kituo kile. Na baadaye akaniambia usio na wasiwasi, sisi tutakutafutia wakili. Ndipo nikarudi na baadaye akanitafutia wakili ambaye ni Godriver Shio. Nimeendelea na Godriver, ameweza kunisimamia katika kesi ile akanijibia.
Kesi hapo ilikuwa ni mwaka gani ulipokutana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dodoma kwa mara ya kwanza?
Ilikuwa 2019 ndipo nilipokutana na kituo hicho cha haki za binadamu.
Kwa hiyo wakanisaidia kwenye ile kesi, wakanisimamia kwenye mahakama ya wilaya. Lakini tukaenda, baada ya kwenda pale na kupeleka mashahidi, hukumu ilivyotoka, ikatoka kesi ile, mimi ikaonekana sina haki zaidi ya vitu vingine. Nikaa nimepewa vitu vichache. Nikapewa nyumba ambaye naiishi mpaka sasa, ndio hii hapa tulipo.
Yaani ndio hii hapa.
Nikapewa na vyumba viwili vya duka.
Mahakama iliamua nini juu ya huo mgawanyo wa mali?
Asante. Mahakama iliamua mimi nipewe nyumba ambaye naiishi sasa na fremu mbili, mahakama ya wilaya hiyo, na shamba la kulima mahindi na baskeli. Lakini vitu vingine vyote alipewa mwenzangu, ambavyo vilipelekea mimi nisilizike, nikakata rufaa.
Mwenzako alipewa vitu gani labda vikubwa ambavyo uliona hapo bado umeonewa?
Mwenzangu alipewa, kuna nyumba ambayo ni ya kisasa, alipewa ina vyumba vinne na sebule na sehemu ya kulia chakula na jiko kwa ndani, vyoo kwa ndani, vyoo viwili. Haya, akapewa nje kuna vyumba vya kupangisha viko 11, lakini bado gari akapewa yeye, bado pikipiki akapewa yeye, bado mashamba ya zabibu yote akapewa yeye, ambapo kwenye mradi yapo mawili, kwenye ya pale nyumbani kuna moja la heka 1, ambapo kuna mashamba kama matatu na viwanja viwili vyote vikabaki kwake. Kwa hiyo nikaona mwenzangu kama amepewa vitu vingi, na shamba ambalo la heka 9 ndilo wakanipa mimi heka 3, heka 5 zikabaki kwake, na mashamba mengine aliyakataa, yani alikaa na kuwa hatuna, lakini yapo ambalo na moja lina heka 2 nalo liko Ngambala, moja liko lina heka 3 liko Mbugani, lakini hayo alikataa akasema hayapo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaona kama mimi nimeonelewa, ndio maana sikulizika kwenye mahakama ile ya wilaya hukumu ilivyotoka, nikakata rufaa kwenda mahakama kuu, na nikisaidiwa na wakili wa haki za binadamu ambaye ni Godliver Shio, Na baada ya hapo tukakata rufaa, rufaa ile ikapokelewa.
Okay, baada ya kukata rufaa sasa ilikuwaje na kesi ikaendeshwaje tena? Maana hapo umesema ulikata rufaa baada ya kutokuridhika na ule mgawanyo wa mali kwamba ulionewa, uligaiwa mali kidogo kulingana na vile mlivyochumwa. Huku ulivyokata rufaa kwenye mahakama kuu ikawaje?
Asante. Tulipoenda mahakama kuu, tumeendesha kesi, tumeenda na wakili wangu huyo huyo Shio, Godliver Shio. Tulipoenda pale tena mahakama ikaamua kuwa alichokiamua mahakama ya wilaya iko sahihi. Kwa hiyo tutakachofanya sisi mahakama kuu tutakuongezea fremu moja ziwe 3. Kwa sababu sasa sina jinsi, nikaona tu nilizike, japo sikurizika kama vile tu nilipokea jinsi walivyoamua, lakini kiukweli nimeendelea kuonewa na nimenyang'anywa mali nyingi. Basi mimi nikaona sehemu moja ya shirika langu au la haki za binadamu limenisaidia kwa namna nyingine kupata hata hicho kidogo nilicho nacho. Lakini hapo hapo bado watoto anawakataa kuwa sio wa kwake, yani hawajali na hawathamini. Na bado huyo mtoto anayesoma ambaye alisababisha yeye anaishi naye, ili ndo alisababisha kama vile amepewa zile mali kwa sababu sasa anamsomesha shule za kulipia, bado ananyanyasika mtoto, hatunzwi ipasavyo. Anamzuia kuja kwangu, na mahakama iliamuru kuwa awe anamwacha likizo anakuja kwangu, lakini bado anamzuia. Kwa hiyo bado ni sehemu ya ukatili, mtoto anafanyiwa ukatili. Ninachokiomba sasa kwenye haki za binadamu, kwenye shirika hili, naomba muweze kunisaidia hata kama tutakapokwenda kukabidhiana tukikazia ile hukumu, basi na ili la mtoto liweze kuzungumzika, ili mtoto huyu asionelewe. Nataka aweze kusaidiwa na awe na, yani aende sehemu zote, aje kwangu, aende kwa dada zake, asalimie kote, awe na amani, na halafu asomeshwe jinsi ipasavyo. Hiyo ndo maoni yangu, na naomba usaidizi wa namna hiyo.
Unawaambia nini sasa neno la mwisho wanawake wenzako ambao kwa namna moja au nyingine wanakutana na ukatili wa kijinsia, kunyanyaswa, lakini pia na ukatili kama huo, mambo ya ubakaji wanaokutana nayo kama wewe ulivyokumbana na wanakaa kimya kama ulivyokaa kimya wewe kwa muda mrefu?
Asante. Ninawaambia wanawake wenzangu wa Kitanzania, tusiendelee kuamini imani ile ya zamani ya bibi zetu ya kuvumilia na baadaye mtu anapigwa mpaka kufa. Naomba tutoke, tusimame kama wanawake, tuyaone mashirika ili tuweze kusaidiwa kama mimi nilivyoenda kusaidiwa na shirika.
Kwa majina naitwa Efrasia Pelagius, ni afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ofisi ya Dodoma. Mteja wetu Aksa Masima alikuwa na mgogoro wa ndoa ambapo ndoa yake ilishindwa kusuluhisha, ikapelekea shauri kufunguliwa mahakamani, ambapo mahakama ikatoa hati ya talaka na iliyoambatana na mgawanyo wa mali kati baina yake na mume wake, ambapo hakuridhika na maamuzi ya mahakama na alikuwa na nia ya kukata rufaa, akakata rufaa kwenda Mahakama Kuu, ambapo bado aliendelea kupata uwakilishi wa ofisini kwetu. Kukata rufaa, rufaa yake haikuzaa matunda, ila ilizaa matunda kwa kuongezewa mali kwenye mgawanyo aliopata awali kwenye mahakama ya wilaya. Na bado ofisi yetu inaendelea kumpatia uwakilishi kwenye shauri la kukazia hukumu ile iliyotolewa na mahakama ya wilaya iliyogusa mgawanyo wa mali walizochuma yeye na mume wake.
Ni Aksa ambaye amekuwa ni mteja wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa ofisi ya Dodoma. Ni mteja wa kwanza toka kuanzishwa kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu jijini Dodoma, ambayo kesi yake imeendeshwa kwa muda wa miaka 4 na hatimaye ameweza kupata haki yake, huku akiendelea kuomba kwamba wanawake wengine ambao wanakutana na ukatili wa kijinsia, unyanyasaji na mambo yote ya ukatili waweze kupaza sauti zao na kusema ukweli. Hapa ni jijini Dodoma, lakini pia hapa ni kijiji cha Hombolo ambacho kipo katika manispaa ya Dodoma. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Siku zote sisi tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa.